Chama cha mawakili nchini LSK sasa kinamtaka inspekta jenerali nchini kuhakikisha mawakili nchini wanapewa usalama wa kutosha kwa vigezo vya kesi wanazoshughulikia. Hii ni kufuatia mauaji ya wakili mmoja hivi maajuzi.
Katika mazishi ya Hilary Obilo mwenye umri wa miaka 31 katika eneo la Sirende, kaunti ya Trans Nzoia. Obilo aliuawa katika kaunti ya Kakamega wiki iliyopita katika hali ya kutatanisha. Mauaji ambayo hadi kufikia sasa hayajatanzuliwa. Kisa hicho kikisababisha wakazi kuandamana, huku chama cha mawakili nchini kikitia doa jinsi idara ya polisi inavyoendesha uchunguzi huo kwa mwendo wa kinyonga.
The local police have indicated to us that this is a normal crime. We take profound umbrage with that statement because a crime where a life is lost cannot be a normal crime. And it's for that reason that as the Law Society, we've called upon the Director of Criminal Investigation to send a special team of homicide investigators so that they get to the bottom of this problem, not only insofar as it relates to our departed friend Hilary colleague, but the entire security which has deteriorated.
Chama hicho cha mawakili kinaitaka idara ya polisi kuhakikisha inawapa mawakili ulinzi wa kutosha, haswa wale ambao wanashughulikia kesi zenye utata ili kuzuia kuvamiwa.
Sababu maisha ya mwanadamu ni muhimu na haitakuwa jibu ikiwa maafisa wa polisi watatuambia ili ni kosa la kawaida na tusiwe na wasiwasi. Sisi tuko na wasiwasi sana, sababu tunafanya kazi nyingi ambazo zinatuleta katika namna ya hatari, na tutaka hakikisho kwamba tunapofanya kazi yetu kama mawakili usalama wetu utazingatiwa.
Wanasema ipo haja kuwalinda mawakili nchini, kwani wengi wameonekana kulengwa kutokana na misimamo yao katika baadhi ya kesi, suala ambalo pia linawavunja moyo mamia ya mawakili kuwasaidia Wakenya kutafuta haki. Chama hicho cha mawakili sasa kinaitaka idara ya polisi kuhakikisha kinaunda kitengo maalum cha kukabiliana na wahuni ambao wanawahangaisha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.